الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nayusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ni nafasi nyingine tena Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ndani ya aljumua hii. Ni sehemu ya kuonesha utiifu wetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni sehemu ya kuzipima imani zetu ambazo tunatarajia zikatufae yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Na mja mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ana vitu vingi ambavyo anapaswa kuvitumia ili aweze kuipima imani yake. Miongoni mwa hivyo vitu vingi ni pamoja na kuipima nafsi yake kwenye jambo la ukumbusho, kwa maana anapokumbushwa jambo la kiimani anapata mazingatio na ukumbusho ule. Ukumbusho ule unaacha athari kwenye maisha yake ya utendaji. Na hii ndiyo maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, nakumbusha ewe Muhammad, hakika ukumbusho unawafaa wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, utawafaa wamuaminio Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni lazima uipime nafsi yako ayuha al-abdul mu'min, kunako ukumbusho unaopewa mara kwa mara. Je, kuna manfaa yoyote ambayo yanapatikana kwako kupitia ukumbusho huo? Ikiwa hivyo ndivyo, abshir, tarajia ya kwamba unayo sehemu ya imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama kumbusho zinatolewa na wewe bado hujapata manfaa yoyote kutokana na kumbusho hizo, iangalie imani yako, inawezekana ikawa haijakaa sawasawa. Ayuha almu'minuna ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha ndani ya Qur'ani, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kaffar. Iwapo nyinyi mtajaribu kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amekupeni, hamtoweza kuzidhibiti kwa hesabu. Innal insana, hakika mwanadamu, la dhalumun, ni mwingi wa kuidhulumu nafsi yake, kafarun, ni mwingi wa kuzikana, ni mwingi wa kuzikataa neema alizopewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ni jina ambalo inawezekana ikawa yapo unayoyajua yanayojumuishwa ni jina hilo, lakini yako mengi ambayo huyajui kuwa nayo pia. Ikisemwa neema inakusudiwa hilo ulilo nalo. Ayuha almu'minuna ibadallah, muda uliokuwa nao, umri uliokuwa nao, wasaa uliokuwa nao, huu wakati tuliokuwa nao wa 10 la kwanza katika mwezi wa Dhulhijja ni neema miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, ni fadhila miongoni mwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ametupa sisi. Ni lazima tukiri uwepo wa fadhila hizo, kisha tuwe tayari kufaidika na sehemu ya fadhila hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Kwa nini? Kwa sababu thumma la tusalunna yawma idhin 'anin na'im, kisha mtaenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na fadhila zote ambazo amekupeni Allah subhanahu wa ta'ala, kuhusiana na neema zote ambazo amekupeni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio umma ambao umepewa muda mchache wa kuishi, lakini ndio umma ambao umepewa mambo mengi ya kifadhila ambayo wanaweza wakayafanya ikawa ni sababu ya wao kuwa na maisha marefu ya kiutendaji, pamoja na kwamba wana maisha marefu ya kiumri, lakini utendaji ikawa ni mrefu.
Allah subhanahu wa ta'ala ameufadhilisha umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuupa Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri, usiku ambao mtu akifanikiwa kufanya ibada ndani ya usiku huo ni sawasawa ibada yake ina miaka 83, miezi 1000. Tena Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya kwamba Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadri fadhila zake ni bora kuliko miezi 1000. Hii ni kwa sababu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam umepewa umri mchache wa kuishi, lakini umri wao huo mchache Allah subhanahu wa ta'ala akaubariki kwa fadhila mbalimbali, ikiwemo fadhila ya usiku wa Lailatul Qadri. Akhraja al-Imam at-Tirmidhi wa Ibn Majah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a'maru ummati ma bayna as-sittin ila as-sab'in wa aqalluhum man yajuzu dhalika, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Al-Imam Tirmidhi wal-Imam Ibn Majah wanataja kwenye sunani zao kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Abu Huraira, kasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nyumuri za watu wa umma wangu ni kipindi kilichopo kati ya miaka 60 mpaka miaka 70, lakini ni wachache ambao wanaweza wakavuka na kufika kwenye umri huo. Ayuha almu'minuna ibadallah, kwa kuwa wenzetu waliotutangulia, wale ambao walikuwa kabla yetu, wapo ambao wameishi miaka 500, kawaida miaka 800, miaka 100 wa ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake akaufanya umri wa umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni mchache, lakini umma huo akaubariki kwa mambo mengi ya fadhila, ikiwemo fadhila za uwepo wa usiku wa Lailatul Qadri, lakini pia fadhila za uwepo wa kumi hili la kwanza katika mwezi wa Dhulhijja. Kharaja al-Imam al-Bukhari fi sahihihi min hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anna ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani al-ashra al-awaila min dhi al-hijja. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah? Qal wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi thumma lam yarji' min dhalika bishay'in, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika imani, mfano wa fadhila kama hizi, mfano wa mambo bora kama haya anayataja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pia kwa lengo la kuupa thamani ule umri wetu mchache. Je, sisi ambao tumeletewa mambo haya ya kupewa thamani umri wetu mchache, tumetanabahi ya kwamba ipo haja ya sisi kujipinda ili tuweze kuiongeza thamani ya umri wetu mchache mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili iwe ni sehemu ya mukabala au kuwazidi wale ambao walipewa umri mwingi wa namba miaka 900, mwaka 1000. Hili miaka 1000, hili tumetanabahi nalo kiasi ambacho tunayatumia vizuri haya masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Ayuha almu'minuna ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ananukuliwa ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ma min ayamin Hakuna siku ambazo alamalu salihu fiha, na katika mapokezi mengine alamalu salihu fihinna, hakuna siku ambazo matendo mema yatakayotendwa ndani ya siku hizo ahabu ila Allah, ni yenye kupendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi alayam, kushinda amali njema, kushinda tendo jema litakalotendwa kwenye siku hizi tulizokuwa nazo, siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoyasema haya kwa masahaba wake, na hali ya kuwa masahaba wanajua ya kuwa yako matendo mema mazuri ambayo kayasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuwa ni bora, hili likawashangaza sahabatul kiram, wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah haiwi na malipo bora kushinda amali ambayo itatendwa ndani ya hizi siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema ndiyo, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah si bora kushinda tendo jema litakalotendwa ndani ya siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, illa rajulun, isipokuwa itokee kuna mtu ambaye kharaja bimalihi, ametoka kwa ajili ya kwenda kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimalihi, akiwa amesuhubiana na mali yake, wa nafsihi, na yeye mwenyewe, thumma lam yarji' min dhalika bishay, kisha lam yarji' bidhalika min dhalika bishay, asirejee kutokana na hayo aliyotoka nayo chochote, na maana nafsi yake ikafie huko, mali yake iende kuangamia huko. Huyu ndiye ambaye pengine anaweza akafananishwa na yule ambaye kajipinda akatenda amali njema ndani ya siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Ayuha almu'minuna ibadallah, tunashuhudia mara nyingi juhudi ya watu wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala wanazozionesha kwenye kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Tunashuhudia miaka yote namna watu wanavyojipinda, wanavyojikaza wanapokuwa kwenye kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, lakini mfano wa juhudi kama hizo hazionekani katika mwezi wa Dhulhijja kwenye kumi lake la mwanzo. Hamuamini ya kwamba hili nalo pia lina ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliyekuamrisheni mjipinde ndani ya kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani ndiye ambaye anakutangazieni fadhila zilizomo ndani ya kumi la mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa nini mnaamini kule, au kwa nini sasa tunaamini kule na juhudi zetu za wazi wazi zinaonekana, lakini huku hatui ni wenye kuamini na wala haijulikani kama kuna fadhila ambazo zinatupita? Afatu'minuna biba'dhi alkitab, mnaamini nyinyi baadhi ya maandiko na mnayakana maandiko mengine. Andiko lile la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam la kujipinda kwenye kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani limethibiti kutoka kwake alayhi salatu wassalam, na hili nalo pia ni katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini kule tunaonesha juhudi, lakini kwenye kumi hili la mwanzo ni kana kwamba watu wanajiandaa na Eidul Adha, lakini namna wanavyoyamaliza masiku haya ni kana kwamba hawajatangaziwa fadhila ni mtume wao alayhi salatu wassalam. Ayuha almu'minuna ibadallah, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah Wa khairul asma'i kulliha lillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Thumma amma ba'du, usikum kama usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal, innahu qad faza almuttaqun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi mara ya pili jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika waliofanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kumcha Allah jalla jalaluhu, na wale ambao wanataka kufanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wanapaswa pia kumcha Allah jalla jalaluhu. Ndugu zangu katika imani, malezi haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tuelewe tu kwamba yanatutakia sisi kheri. Ni jambo la ajabu kwenye maisha ya mtu mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ametangaziwa fadhila zilizopo kwenye kumi la mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, alafu asiingie kwenye kunufaika na fadhila hizo kwenye mlango wowote. Fadhila hizi ayuha alahibba zinaweza zikapatikana kwa wewe kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila hizi zinaweza zikapatikana kwa wewe kukithirisha kufunga katika siku 10 hizi za mwanzo. Fadhila hizi zinapatikana kwa wewe kukithirisha adhkari, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila hizi wenzetu wema waliotangulia, kama inavyonukuliwa, walikuwa wakikithirisha maneno haya: Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Wakiwa barabarani wanayakithirisha maneno haya, wakiwa masokoni wanayakithirisha maneno haya, wakiwa kwenye nyumba zao wanayakithirisha maneno haya. Alhasil ni kumi la fadla, ni kumi la kufaidika, kama vile ambavyo tulifaidika na kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Suila Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala an ashri Dhilhijja wal ashri al-awakhiri min Ramadan ayyuhuma afdalu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala aliwahi kuulizwa kuhusiana na siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja na siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani, ni siku 10 gani ambazo ni bora kushinda siku 10 nyingine? Faqala rahimahullahu ta'ala, ayyamul ashri min Dhulhijja afdalu min ayyamil ashri min Ramadhan, yani wakati wa mchana wa siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, wakati huu ni bora kuliko wakati wa mchana wa siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Walayali al-ashri, akasema rahimahullahu ta'ala, na zile siku 10, yani nyusiku zile 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani, afdal, nyusiku 10 zile ni bora kushinda 10 za mwezi wa Dhulhijja. Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala, kumi la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja, ili anasema ya kwamba mchana wake ni bora, ina maana mchana wake ndio wakati muwafaka kabisa wa watu kujipinda na taa mbalimbali, na kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani Ule usiku wake ndio bora zaidi kwa ajili ya kujipinda na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo siku 10 za mwisho wa Ramadhani ni siku 10 bora. Siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja ni siku 10 bora, lakini ubora wa siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani unapatikana usiku, na ubora wa siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja unapatikana mchana. Ayuha almu'minuna ibadallah, kila mmoja ajaribu kuitathmini nafsi yake, amelitumia vizuri hili 10 la mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Ina maana yeye ni katika wale ambao wanakithirisha adhkari wanapokuwa kwenye shughuli zao. Ina maana unauza, unanunua, unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Hivi ndivyo walivyokuwa wema wetu waliotangulia, na sisi siku zote tunasema ya kwamba dira yetu inayotuongoza kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha pia ni ufahamu wa wema wetu waliotangulia. Kwa maana hawa maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na waliokuja baada ya maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam waliyaelewaje maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, walielewaje miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwemo muongozo huu. Huna sababu ya kusema ya kwamba mimi sina cha kufanya kwenye 10 la mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, kwa sababu hujaambiwa ufanye ibada maalumu. Kusoma Qur'ani unaweza, soma Qur'ani. Kuswali qablia baadia unaweza, fanya hivyo. Kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala qiyaman wa qu'udan ni jambo ambalo linawezekana, fanya hivyo, utahesabika kuwa ni miongoni mwa wale ambao wamefaidika na siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Al-Allama Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, kwa kumalizia, ikiwa anaendelea kukokoteza na kutilia msisitizo ule ubora tuliokuwa nao ndani ya siku hizi 10 za mwanzo, qala rahimahullahu ta'ala: yaumul jumu'ati fi ashri dhilhijja afdalu min aljum'ati fi ghairihi lijtima'i alfadlaini fihi. Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, Al-Hafidh Ibn Hajar yeye anasema yaumul jumu'ati fi ashri dhilhijja, siku ya Ijumaa itakayoangukia kwenye 10 la mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, afdalu min aljumu'ati fi ghairihi, kumi hilo au Ijumaa hiyo, siku hiyo ya Ijumaa ni bora kuliko Ijumaa ambayo haitakuwa kwenye 10 la mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Kisha akasema lijtimai lfadlaini fi, kwa kule kukusanyika fadhila mbili ndani ya siku hiyo. Tunayo fadhila ya siku ya Ijumaa inajulikana, lakini pia tunayo fadhila ya siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Ayuha almu'minuna ibadallah, hakikisha au tuhakikishe kila mmoja anafaidika na hizi siku ambazo tayari tunaelekea kwenye kuzimaliza. Kila mmoja miongoni mwetu aone ya kwamba akipitwa ni siku bila kufanya kheri, amepoteza sehemu kubwa ya thamani ya umri wake ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekusudia kuipa thamani hiyo sehemu ya umri wako kwa kukuwekea mfano wa amali kama hizi. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tuendelee kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atupambe na sifa ya kukumbuka pale ambapo tunakumbushwa, kwani kukumbushwa na kukumbuka, kukumbushwa kisha ukakumbuka, hii ni sifa miongoni mwa sifa za wenye kumwamini Allah subhanahu. Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.